Na video na kubwa zaidi ni Simba na Yanga, ndio tunaona kwenye mabango yake anawacharua kama ambavyo wewe unawacharua. Unawazungumziaje kwenye mashindano ya kimataifa?
Na maneno mengine ananipaga yeye
Kumbe leo katupa kodi. Unazungumziaje mashindano ya kimataifa tukiachia na ligi ya
Bado timu zote zina nafasi, wala zisikate tamaa. Watu wengi wanadhani tunatakiwa tukate tamaa. Muhimu kwa mfano, Simba wanapaswa kushinda mechi zote tatu za hapa, point 9. Kwa hesabu jinsi ilivyokaa kundi lao, anything can happen, wanaweza wakafuzu, lakini muhimu wapate points 9, wapambane, wanao timu ya kuweza kufanikiwa. Kama watapambana, watacheza kwa discipline, wasifanye makosa mengi. Hali kadhalika timu yangu ya Yanga pia ina nafasi, na hata Azam kwenye shirikisho na Singida zote zina nafasi. Kutakuwa na raha sana timu zote nne za Tanzania zikiingia quarter finals, kutakuwa na raha sana, raha sana zote. Yanga na Simba wafuzu kwenye Champions League, wale wengine wafuzu kwenye shirikisho. Nilikuwa nawaambia wenzangu, naangalia uwezekano wa kwenda kusupport Young Africans Jumamosi na Azam Jumapili pale Zanzibar. Sababu mimi ni mdau wa mpira, huwezi kunitenganisha na mpira, lakini ningetamani pia kuona mechi yetu na Ahli. Hatufanyi makosa wala Ahli sio timu ya kubeza, sio timu ndio giant wa Afrika. Ukizungumzia mpira ma Afrika kwenye level ya club namba moja ni Ahli, na imedumu kwa miaka mingi. Kumtoa pale Ahli kwamba giant number one, it's not easy. Sisi Yanga tupambane, muhimu wanafungika. Yanga washai kuwafunga Ahli, Simba washai kuwafunga Ahli, wanafungika, sio kwamba wao hawafungiki, wanafungika kabisa. Simba waliwahi kuwafunga Ahli kwenye Cup Winners' Cup mwaka 85 CCM Kirumba. Yanga pia walishinda hapa, nadhani alifunga goli Bahanusi kama sikosea, Cannavaro, lakini tukacheza nao kwao mechi moja ilikuwa bado kidogo tu tuwadhalilishe.
Cannavaro,
Simba wakacheza na wale mara nyingi bado kidogo wadhalilishe, wanafungika. Mimi ninachoamini wanafungika Ahli. Hali kadhalika experience pia wanafungika. Tuna timu bora, usajili wa dirisha dogo, timu zote zimefanya vizuri, wachezaji wameclick haraka. Umemuona yule Depo, namuona kabisa huyu anaenda kuwa namba 9 bora kabisa kwenye ligi na control, nguvu, skills, yani ni art ya Mayele, yani ni art ya Mayele. Kwa hiyo yule anaweza akatupa kitu, lakini pia pale katikati Yanga wameweka nguzo imara ambazo zinaweza zikasaidia.
Starboy.
Starboy of course, Okello unaona skills nini, footwork yake. Tuna matumaini. Hata Simba huwezi kusema kwamba wachezaji wao bado tu, kwa sababu bahati mbaya sana inawakuta Simba hivi sasa wanapoteza mechi. Unajua ukipoteza mechi hata kumzungumzia mchezaji alicheza vizuri, lakini wana wachezaji wazuri, kupoteza mechi bahati mbaya sana.
Umeishi ndani ya klabu ya Simba, umeishi ndani ya klabu ya Yanga. Simba haijawahi kupoteza mechi tatu mfululizo kwenye hatua ya makundi, tunafahamu wao ndo magiant kwenye michuano hii ya kimataifa. Pengine kwa jicho lako, kipi kinakosekana ndani ya Simba kwa sasa?
No, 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 no. Kila rekodi huwa zipo kwa ajili ya kuvunjwa. Kwa hiyo hiyo kufungwa mechi tatu mfululizo ni record. Lakini kuna wakati Simba watu wanazungumzia negative, wazungumzie pia iliwahi kushinda mechi tatu mfululizo huko nyuma kwenye group stage. Haiondoi ukweli kwamba watafuzu, wanao nafasi ya kufuzu. Mimi ningeshauri, ningesema wapi mapungufu ya Simba. Sitaki kuingia kwenye siasa. Mimi niko kwenye siasa, kwenye mpira sitaki niweke siasa. Wao wana Simba wanajua wapi walikuwa, yaani Simba wenyewe eh?
Unataja uongozi Haji. Uongozi unatajwa sana.
Sasa mimi sitaki, mimi viongozi wale wa Simba niki declare interest, wengine ni marafiki zangu. Sasa siwezi kwamba marafiki zangu mimi Ndio wanaosababisha matatizo ya Simba.
Mtaani watu wanazungumza kwamba Haji alikuwa anajua kodi za Simba ndani na nje ya uwanja. Pengine hivi sasa kukuomba walau uwe mshauri ndani ya Simba, uko tayari kwa hilo?
Hapana, hapana. Sisi nimeachana na mpira. Sasa hivi nashughulikia shida za watu wa Kariakoo, changamoto za watu wa Kariakoo. Kila jambo lina wakati wake.
Lakini hata Simba sipo Kariakoo kwenye kata yako.
Na ndio maana leo, hata leo nimepita pale kulikuwa na challenge ya nini, shimo lile limepasua barabara ya Msimbazi, nimetoa maelekezo lizibwe, na kwa hiyo bado Simba kweli kwenye kata yangu ya Kariakoo, lakini mimi ni mwana Yanga tena kwa kadi, na huwa natoa toa hizi, lakini huwa mnielewi.
Mambo kwa ushahidi.
Yaani mimi ni mwana Yanga wala hahitaji mambo mengi.
Kupepesa macho.
Tutoa kadi ya mabenki hapa, baadaye watu waogope, wanaona jamaa kumbe kiboko.
Hii hapa.
Hii ya nini?
Hii sio kwako.
Hiyo nilimwekea
Ya mzee.
Hii ya mzee,
mzee.
Ya mzee.
hii ya mzee.
Hii ya nani?
Hii ni ya kwako. Hii ni ya kwako. Hii hapa ya kwako.
Maana kadi zangu na Chama cha Mapinduzi usisahau kuiweka.
Daima mbele nyuma mwiko.
Hii daima mbele nyuma mwiko.
Kwa hiyo mimi nina kadi ya Chama cha Mapinduzi, lakini nina kadi pia ya Young Africans.
Hebu igeuze ya Yanga ionekane vizuri.
Ni muhimu sana.
Hii hapa.
Geuza
Eh bwana, imeandikwa ehe.
Young Africans Sports Club, kadi ya mwanachama.
Ehe. Sawa sawa.
Kadi, mimi ni mwanachama ninayelipia kadi na ni mjumbe wa mkutano mkuu. Kwa hiyo pamoja na changamoto zote, Yanga ikiwa inacheza navunja shughuli zangu. Yaani Yanga ndo Simba wakati mwingine anaweza kucheza, lakini nikawa na majukumu mengine, nikaambiwa tu umeshinda, umedraw, umefanya hiki, lakini mechi ya Yanga huwezi kunitoa chini ya TV. Sendi sana mipirani.
Unafuatilia mpira na tumeshaanza ligi msimu mpya. Mechi 8 kwa timu yako ya Young Africans. Bila shaka unashuhudia pia ushindani kutoka kwenye timu nyingine 15 ambazo zinacheza na Yanga. Unaamini bado mna nafasi ya kutetea ubingwa wenu?
10 years back to back.
Mbele.
10, yani hiyo no. Hiyo yani haiwezi kufutika. Nilisema na mpaka 2030, yani toka Mama Samia atakapokuwa mwaka wake wa mwisho anaondoka madarakani, tutaamua.
Yanga bingwa mara 10 mbeleni.
Lakini kwa namna timu nyingine nilivyoziona back to back miaka toka tulivyochukua 2021 sio 22, niliahidi na itakuwa hivyo. Mimi sisemi kitu ambacho hakitokei. Katika hilo wekeni, pigeni mistari kasa Yanga atashinda tena ubingwa mwaka huu, atashinda tena mwakani, atashinda mwakani mpaka 2030.
Bugatti, kwenye idara za usemaji za klabu kubwa mbili Simba na Yanga ambako kote umehudumu, wewe ndo mwanadamu pekee umehudumu hayo maeneo mawili, kama ilivyo mzee Said Mzirai ambaye hayupo sasa duniani, amepata kufundisha vilabu vyote viwili vya Simba na Yanga.
Mama sa
Umeondoka sasa hivi wako wadogo zako, vijana wako. Yanga yuko Ali Shaban Kamwe, Simba yuko Ahmed Ali. Wewe ndo godfather wa ile eneo kwenye mpira wa nchi. Ukiwatazama vijana na mwenendo wao unavyoenda, unaona nini kwa future ya idara hizi za usemaji ambayo ndo baba la baba?
wanafanya vizuri, wote wanafanya vizuri, wanakwenda vizuri, wote wawili wanaenda vizuri sana na tuendelee kwa support. Challenge iliyopo ni kwamba watu wanakompea, timu ikifanya vibaya angekuwepo Haji Manara, timu ifanye hivi. Hapana, mimi ni katika eneo hilo, ni eneo langu. Kwa hiyo kunikompea na mtu yoyote ni kutonitendea haki, lakini waliokuwepo wanafanya vizuri sana, wanafanya vizuri mno wote wawili, na sio wao tu. Namwangalia kule Hashimu Ibwe, naangalia wasemaji wa Singida, msemaji wote wanafanya vizuri. Eneo la maafisa habari wote nchi nzima wanafanya vizuri, na unajua wao wamepata advantage moja, wameingia katika zama ambazo sisi tushafanya. Kwa hiyo wao ni kazi rahisi tu, mengi ni kukopi na kupesti. Muhimu waache maskhara mengi ya kupitiliza, yaani kwenye kazi muhimu hilo sana, yaani sio kila jambo ni maskhara maskhara. Kwa mfano tunakwenda kucheza hizi mechi, ni lazima push iwepo kwa washabiki, kwanza watengeneze imani wa Simba na wa Yanga kwamba naenda kushinda, nani experience, nani ahli. Ukishawajengea washabiki watakuja uwanjani, watajaa uwanjani, na ile ina click mpaka kwa wachezaji. Mimi naijua hiyo, yaani hamasa haiendi kwa washabiki peke yake kuja uwanjani, inakwenda mpaka kwa wachezaji, wanakwenda wanasema hii. Sasa sisi hata katika eneo serious kidogo tunafafa maskhara maskhara, Cheza maskhara. Hatuwezi kufanya maskhara. Timu inahitaji points 3. Yanga anahitaji points 3, Simba anahitaji points 3, Azam anahitaji points 3. Maskhara yawepo. Hata sisi tuko tunafaa sana maskhara. Mimi ndio bingwa wa utani. Nilipokuwa Simba kwa charura sana Yanga. Kwa Yanga nacharura sana Simba.
Na majina yako bado yanaishi.
Yanaishi, lakini ikija jambo serious sasa tunachukua, nitumie lugha ngumu kidogo, tunachukua ashua tunaziweka begani au cheki na nyani. Ukifanya press, yani kabisa ile sura yako unaingia kwenye press, unaona kabisa kwamba huyu mwanamume leo kuna kitu anakitaka. Unakwenda unazungumza, lakini bado niseme hawa vijana wanafanya vizuri sana. Na wanaishi katika dunia inayotakiwa, yani dunia ya kisasa, dunia ya kileo, wanaenda na wakati. Kila zama zina mitume yake. Mungu angeweza kumfanya Nabii Adam akawa mtume toka alipo nani mpaka, lakini akaleta baadaye kina Musa, kina Ibrahim, kina Isa ambaye kwa kina Suleiman, baadaye akaja Muhammad kwa Waislamu.
Muumba. Suleiman.
Kwa hiyo kila zama zina hawa, lazima tuwasupport kwa sababu ni zama zao. Changamoto ni hiyo mlioiona moja tu, wapunguze, yani hasa katika nyakati siri.